Kwani usajili bado unaendelea?
Giza linaingia ghafla.
Usajili bado unaendelea.
Dakika za mwisho zile za usajili timu wakijisajili hicho ni kwa ajili tu ya kuleta giza kwenye
Kwa hiyo ukikutana na Yanga unaenda kusajili. Yaani sasa hivi mwezi wa 10 tukimfunga anaenda tena kusajili, si ndio maana yake?
dirisha itakuwa haijafunguliwa bado.
Lazima usajili. Kuna wachezaji ambao wako huru, kuna wachezaji ambao wako huru wanasajiliwa muda wowote ule, ambaye hana mkataba yupo yupo.
Lakini haingii sasa kwenye mechi za mashindano, inabidi asubiri mpaka system ifunguliwe ndio amsajili.
Sasa utamsubiria, lakini nikwambie ndugu yangu, sisi tumeleta vyuma kweli kweli. Umeona Prince Dube mapokezi yake? Ushakusikia tukasema Prince Dube yule akichukua tu mpira nyavu zinatikisika. Hatuna, yani kazi nzuri inajieleza. Sisi tumekuwa matured. Yani sisi sasa hivi hatuna uwezo wa kumwambia Baleke kazi yake ya Baleke itaenda kuonekana. Kwa hiyo wao walianza kuzungumza na wanawaharibu wachezaji wao kwa sababu mashabiki wanapokea kitu kikubwa sana, wakisema bwana kuna steka aruke ni wa mwisho wa siku. Haya, sio ya kuruka, ya chini.
Haya, itakuwa hawezi na miguu sana.
Kuruka huko ikiwekwa juu atasingizia wao hamna ngazi. Tumeweka chini kaanguka yeye. Leo hii steka ambaye amekuja kufuatilia rekodi yake katika mechi 16 ana goli moja. Ukimuuliza kwa nini, anakuambia mimi nina option nyingi za kucheza kama winga, si nyuma ya striker.
Lakini ndio tabia za kina Lionel.
Sisi hatutaki uwe nyuma ya striker, sisi tunataka namba ya magoli. Kwani Dube hawezi kucheza nyuma ya striker? Dube hawezi kutokea pembeni, lakini namba zake za magoli zile pale zimeonekana ndani ya mechi. Dube ndani ya mechi mbili anakufunga goli 5. Kwa na sisi tunataka ulete striker ambaye katika mechi 16 angalau ana magoli kuanzia, yani unaigawa, yani nusu ya ile mechi angalau una magoli 8 kwenda juu, goli 8 10 angalau.
Mudathir Yahya.
Sasa wewe katika mechi 16 goli moja. Waarabu wenyewe wameshukuru kwanza, wamempiga, yani wamechukua ile hela, hawajaangalia nyuma na simu wamezima nduki, afadhali hela yake tumepata nusu hasara, tuondoke. Striker mechi 16 goli moja. Hata Clement Mzize mwenyewe afanye.
Wenyewe wanasema kina Lionel wako wachache sana, wawili tu duniani, akitoka Messi anafuata yeye.
Hata mimi pia jina langu la utani naitwa Lionel.
Ah, la utani. Sasa hiyo sasa halisi.
Sasa si ndo jina? Umesikia? Yani kuitwa Lionel haimaanishi kwamba wewe ndio utafanana naye kila kitu na Messi. Yani sitaki kuwapa mileage sana, lakini kikosi chao kimeonekana. Sasa na nyie mkienda kule mnawapamba. Na sisi ngoja niwaambie hivi. Simba na kikosi bora, wana wachezaji wa dunia.
Hivi Movich, wewe unadhani Simba hawaioni timu yao?
Wanaiona. Sasa utafanyaje?
Wanaiona, lakini hivi ukiwasikia uone namna ambavyo wana enjoy.
Kwani ukiwa na mzazi wako mlevi ndio utambadilisha? Kashakuwa mzazi wako. Yaani ile ndio timu yao. Ili iweze kubadilika lazima usajili wachezaji wazuri. Ndio tajiri pale ndo kacheka kukwambia nimetumia bilioni 7. Ndio vile wakina Mkwala, ile ndio bilioni 7. Kwa tunaacha nao, sisi tunaendelea na kikosi chetu ambacho kinaonyesha ushindani halisi katika mchuano.
Hivi ukitafsiri pale ile ukitoa bilioni 7 hadi wewe mwenyewe kwa